Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea plani ambayo ni full plan, na plani yetu hii ina jumla ya majengo matatu, ambapo jengo la kwanza ni guest house yenye jumla ya vyumba 10 na vyote ni self bedroom ikiwemo reception office. Lakini jengo la pili ni jengo la bar, ni bar counter. Naona hapo mbele utakuja kuiona vizuri. Lakini pia na jengo la tatu ni car wash ikiwa na public toilet mbili ambazo zinatumika katika ile counter au ile bar na pamoja na ofisi ya car wash hiyo. Lakini kumbuka vyoo vile pia vinaweza vikatumika katika car wash, inatumika both car wash na ile counter. Hii ni ramani ambayo inaonyesha vyumba katika jengo letu la kwanza ambalo ni guest house. Jengo letu hili lina jumla ya vyumba 10 ambapo vyumba vyote ni self bedroom, kwa maana kwamba ni vyumba vyenye vyoo ndani yake na vyumba vina nafasi za kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda ndani humo, unaweza kuweka kitanda chako cha 6 kwa 6, lakini pia kukawa na sehemu kwa ajili ya kuwa na meza na kiti kwa watu ambao wanaweza wakawa na matumizi mengine. Anaweza akawa na kazi zingine za kufanya akiwa katika nyumba yako ya kulala wageni. Kwa hiyo ili umfanye arudi tena, arudi tena na tena. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba katika chumba ambacho yeye anakitumia kinakuwa na vitu vyote vya msingi. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba nafasi inatosha, una uwezo wa kuweka meza na kiti, lakini pia choo kina nafasi ya kutosha, sio cha kubana sana, na nafasi zingine zote ni za muhimu sana. Lakini pia jengo letu hili lina jumla ya milango miwili ambao ni mlango wa mbele na mlango wa nyuma au mlango wa kulia, ambao mlango huo wa kulia ni mlango ambao unatizamana na counter ile bar. Kwa maana hiyo mtu anaweza akatokea bar akaingia ndani moja kwa moja na mambo yakawa vizuri kabisa. Counter yetu nani, ofisi yetu ya reception ipo katikati, kwa maana kwamba mtu anayeingia kutokea mbele atakutana nayo na mtu anayeingia kutokea bar huku atakutana nayo. Ramani yetu hii ina jumla ya upana wa mita 18 na urefu wa mita 17. Kwa hiyo unaweza kuona ni ramani ya kawaida sana, na katika kiwanja chenye upana na urefu wa mita 25 kwa 25 una uwezo wa kujenga jengo hili na kukawa na nafasi ya kutosha zaidi kuweza kupaki magari mengi zaidi kwa ajili ya wageni. Kumbuka sasa hivi tupo katika ulimwengu wa tofauti, watu wengi wamekuwa na usafiri binafsi. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza nyumba ya kulala wageni, eneo la parking ni la muhimu sana, kwa sababu utafanya watu wawe na matabaka. Kama guest yako itakuwa haina eneo la parking, basi itahitaji watu fulani, na ni kitu ambacho sio cha msingi sana kukizingatia, kwa sababu guest house ni sehemu ambako ana uwezo wa kuja mtu yoyote yule pale mwenye hadhi yoyote ile pale. Kwa hiyo ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huko tunapatikana kama Makazi Mpanda. Hapo mbele nitakuonyesha picha za plani zote hizi, unaweza kuja kuziona vizuri na mambo mengine yakaendelea vizuri. Picha ya kwanza ni hii hapa ambayo inaonyesha plani yote kwa ujumla, ambapo jengo la kwanza tunaliona hapo, la pili pamoja na la tatu. Na hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha jengo hili au plani hii kwa ujumla, kuanzia picha za kwanza mpaka picha za mwisho, jengo la kwanza mpaka jengo la mwisho. Nikusi usiondoke, endelea kutizama ili uweze kuangalia namna gani tumeweza kulidesign jengo hili. Ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, unaweza kututafuta huko YouTube. Pia unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo. Kumbuka ukisubscribe unafikiwa na kazi nyingi ambazo tunaziweka huko kwa uharaka zaidi pengine kuliko mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kuipata kama feeds. Kwa hiyo nikushauri au nikukumbushe ewe mdau wetu na mfuatiliaji wa kazi zetu kusubscribe katika channel hii ya YouTube uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tuendelea kuziweka huko. Enjoy, picha nyingi zinaonekana hapa, ni picha za kila kona, na bar, ukiangalia guest house ile bar na car wash vyote vimeonekana very clear. Kwa hiyo enjoy, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.